Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga kimesema hakitomvumilia mtumishi mzembe asiyetimiza majukumu yake katika kuwahudumia wananchi kwenye mkoa huo. Hayo yamejiri wakati mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Tanga, Rajab Abdallah, mara baada ya kusimamishwa kwa msafara wake na wananchi katika kata ya Kigombe wilayani Muheza na kumweleza changamoto mbalimbali za upatikanaji wa huduma za kijamii katika eneo lao, akielekea Pangani kutoka jijini Tanga kwa ajili ya kufungua kikao cha baraza la jumuiya ya wazazi mkoa wa Tanga.
Kata ya Kigombe kama unavyoiona, kata ya Kigombe ni kubwa. Kata ya Kigombe imechukua vijiji vitatu ambavyo ni Mtiti, Msakangoto na Kigombe yenyewe. Leo sisi tuko katika wilaya ya Muheza. Kama tuko kwenye wilaya ya Muheza, mheshimiwa, kituo cha afya katika kata yetu hatuna. Hivi leo kama mtu anapata tatizo kubwa, wapi anaelekeza shida zake?
Leo mkazi wa kijiji cha Kigombe, mke wake akipata kifafa cha mimba, daktari akisema sasa uwezi wewe ondoka, ni 60,000 70,000. Si kila mtu anaweza kutoa hizo 60,000 70,000 kwenda huko.
Na tutawaelekeza ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya Muheza wasimamie hili ili kuhakikisha kwamba wanakuja kutengeneza mikakati mahususi tena ya haraka, ili vinapotolewa vituo vya afya kwenye mkoa wa Tanga, basi Kigombe iangaliwe kwa jicho la upekee, kwa sababu ina uhitaji maalumu katika swala zima la kituo cha afya kwa muda wa miaka mingi sana. Kwa hili tuacheni, tutakwenda kulifanyia kazi. Naamini serikali yetu ni sikivu, rais wetu ni msikilivu, naamini anakwenda kutusaidia sisi watu wa Kigombe.
Kisha mwenyekiti huyo akatuma salamu kwa watumishi.
Chama hiki chini ya uongozi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama hiki kwenye nafasi yangu ya kiuongozi mpaka mwaka 2027, ndugu zangu niwahakikishie, tumekuja kufanya kazi ya kuwasaidia wananchi wenzetu, hususan walio wanyonge. Hatujaja kuja kucheka na watumishi walio wazembe. Twaomba tutoe salamu kwa watumishi wote wazembe ndani ya mkoa wetu wa Tanga, watafute mamala pengine pa kwenda kufanya uzembe wao, sio ndani ya mkoa wa Tanga.
Akifungua kikao cha baraza la jumuiya ya wazazi mkoa wa Tanga kilichofanyika wilayani Pangani, Abdallah amesema chama hicho kimejipanga kupata ushindi wa kishindo kwa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, huku akikumbusha jumuiya hiyo kuongeza jitihada na maarifa katika utendaji kazi ili kujenga jumuiya imara.
Katika mkoa wetu wa Tanga, maeneo yote yenye serikali za mitaa, maeneo yote yenye serikali za vijiji pamoja na vitongoji, hatutapoteza mtaa hata mmoja, hatutapoteza kijiji hata kimoja, hatutapoteza kitongoji hata kimoja. Lakini kwenye uchaguzi mkuu wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge pamoja na madiwani, tumesema wabunge katika majimbo yote ndani ya mkoa wa Tanga yatakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi, na madiwani wote katika kata zote 245 katika mkoa wetu wa Tanga zitakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa chama chetu Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan, mama wa shoka, mama mpiganaji, mwenye huruma, mwenye upendo na Watanzania, tunahakikisha katika mkoa wetu wa Tanga anapata kura nyingi kuliko mkoa mwingine wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mimi nimeyasema haya kwa niaba ya wanachama wenzangu, mkiwemo nyinyi jumuiya ya wazazi katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo nini kinahitajika? Ni jitihada na maarifa na nguvu ya kufanya kazi ndani ya jumuiya yetu, ndani ya chama chetu. Matumaini yangu mnakwenda kuisuka jumuiya, mnakwenda kuibadilisha jumuiya isiwe jumuiya ile ambayo jumuiya ya kimazoea, iwe jumuiya kweli kweli.
Kabla ya kufungua kikao cha baraza hilo, mwenyekiti huyo amekagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya ya Pangani, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM katika kuwatumikia wananchi pamoja na kufungua shina la wakereketwa katika eneo la Choba wilayani humo. Kutoka wilayani Pangani, Kazui Kajuma, Tanga TV.